Wakawafundisha hivi, wewe jali sana zaka na nini na sadaka. Ndivyo waliowafundisha wachungaji marehemu. Sasa kuna watu walilelewa na wachungaji waliolala, walilelewa na wachungaji waliokufa, wakamwambia hivi, jali sana zaka na nini na sadaka. Kwa hiyo yani wewe hata ukitingwa, yani usisahau zaka na sadaka. Kwa hiyo anaamua kutingwa, anakumbuka zaka na nini, maana aliyemwambia ni mchungaji, tena mwingine ni askofu. Ni kwa nini? Kwa sababu tulifundishwa hivyo kwamba hata usipoonekana ibadani wewe tu sadaka na zaka kumbuka sana. Lakini ufunuo wa Mungu kwa Alphonse akasema hivi, Mungu hataki sadaka, Mungu anaitaka roho yako, kwa sababu Mungu sio maskini. Amina. Yaani Mungu hahitaji milioni yako, Mungu hataki simenti yako, Mungu hataki mabati yako, Mungu hataki pesa yako. Mungu anaitaka roho yako iishi na yeye milele. Sio kama unanielewa? Maana hela inaisha, lakini roho yako haitaisha. Sio kama unanielewa? Na Yesu mwenyewe anasema hivi, ni yupi kwenu akijisumbukia aweza kujiongeza kimo chake hata ncha ya kidole? Haipo. Bwana tuponye na kutusaidia. Mtenda haki lazima kuwa mwenye haki. Ili upate haki kamili toka kwa Mungu kama mwamini, amua moja kati ya haya mawili: kuwa dhambini kabisa au kuacha dhambi kabisa. Kuwa vuguvugu ni kupoteza. Yaani dunia unaitaka na Mungu unamtaka, unapoteza. Yaani unapoteza vyote. Dunia hutaila na mbinguni hutaenda. Bora uamue kuwa duniani piu wa duniani, ili ulewe, uibe, ufanye uzinzi, oa wanawake wote, olewa na wanaume wote, amua kwenda kwa waganga wa kienyeji, uwe mshirikina sana, ili uamue kufuga majini ya kuletea hela, umiliki magari, meli na ndege, mpaka treni kama ya SGR, ili Mungu atakapokupiga kiberiti, akupige kiberiti kwa haki. Hapo hujasema amina, maana pamoto. Bwana tusaidie. Yaani amua tu kuwa mbaya moja kwa moja kuliko kuwa nusu. Ukiamua kuwa nusu unapoteza. Yaani dunia hutaila na mbinguni hutaenda. Sasa bora uamue kuila dunia, kula dunia kwa kwenda mbele. Yaani amua kuwa, yaani amua kama ni uchawi, amua kuwa mchawi. Ukiliangalia jua, mvua inanyesha. Ukipita barabarani, tetemeko linatokea. Ukiangalia bomba la maji, maji yanatoka yanakata. Yaani jinsi ulivyo mchawi. Ukinyosha mtu kidole, anapiga miayo kwa heri. Yaani unakuwa mchawi original. Uchawi wako uchanganye na maji. Yaani unakuwa mchawi kweli kweli. Sio unakuwa mchawi kidogo na kanisani unakuja. Unapoteza. Maana mara weka kahirizi pembeni, unaficha ficha huku baba katika jina la Yesu unanena na kwa lugha kijanja ratatatatata. Halafu baadaye unatunguja. Sasa unapoteza mbinguni uende, jehanamu unaenda. Sasa bora uamue kuwa mbaya. Ndio maana Mungu kwenye mstari wa 11 anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kujitakasa. Yaani ameweka hiari yako, usiwe vuguvugu. Bwana atusaidie. Anayenielewa aseme amina.